Akili zinasoma vizuri, alafu unaabudu shetani. Ah, wewe huwezi nidanganya bwana. Unaabudu ibilisi, shetani. Watu wanakuona na hela mjini, lakini shughuli unayo usiku na kesha makaburini. Na mayai yako asubuhi unakuja mayai unarudi, kesho asubuhi unarauka tena saa 8 za usiku na nazi yako njia panda. Mungu atusaidie. Kwa Yesu hatuna hizo sarakasi, hatuvunji nazi, hatubebi mayai njia panda. Tunatamka kwa jina la Yesu, vitu vinakwenda. Leo nimekuja na habari njema, hata ijapokuwa binadamu atainuka awinde nafsi yako, maandiko yanasema eti hiyo nafsi yako imefungwa kwenye furushi ya uhai pamoja na Bwana, haufi mapema. Kataa. Haleluya! Wangapi wananielewa jioni ya leo? Wanasema baba mchungaji, hubiri tupone. Sema hubiri baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maadili yameenda, lakini ukiangalia nafsi za watu ndio zimekamatwa. Ni nafsi tu zimekamatwa. Unasikia mtu anakuambia siku hizi hakuna ndoa bwana. Hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Wenzio tunatoka. Wewe unachanga unafanya changizo uingie. Hamna ndoa siku hizi. Ni kudanganyana tu, subutu. Kama ya kwako haifanyi, za kwetu zinafanya. Kama ya kwako haikufanya, yetu inafanya. Wacha kuvunja watu moyo hata hakuna ndoa. Mtu ambaye nafsi yake imeibwa ana maneno mengi kama TV. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ajui, kila kitu anajua yeye. Nafsi ya mtu hiyo imekamatwa. Lakini mtu ambaye nafsi yake iko sawa, inasoma vizuri, kokosi inasoma vizuri, anakubali kukosolewa na kuonywa. Ah, baba, asante umeniambia vizuri hapo. Ningepapita vizuri, ningepapita vibaya, ningeharibikiwa hapo. Anakubali kuonywa, anakubali kuelekezwa, anakubali kukosolewa, anakubali kufundishwa, anakubali kupewa mwelekeo. Lakini kabla mtu hajaongea, hapana bwana, mimi najua, mimi najielewa. Ah, unajielewa eh. Utakapokwama ukirudi utanikuta nimeondoka nilipokuwa. Na ushauri nao nimeenda nao. Sasa injili kama hii hatukuja hapa tukwambia tu Zakayo alikuwa juu ya mti akashuka. Hatukuji kwa injili hapa tukwambia Bartimayo alikuwa kipofu akaona. Sio kuona peke yake, hata wewe nawe pia unaweza ukawa Zakayo ama Bartimayo. Kwa nini ukatae nafsi yako kuiba na useme sifi mapema, mahali wameniweka na ushomoka, mahali wamenikwamisha na kuamuka, mahali wamenipeleka na rudi, mahali wamekupeleka. Hata kuna watu ndoto zao ni mbaya, akilala ananyongwa, akiamka hana amani, maana sio yeye anaishi, nafsi yake imeibwa. Nina habari njema leo, Bwana anarejesha nafsi ya mtu hapa. Sema haleluya, haleluya. Itarudi namna gani? Ukimpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, nafsi yako inarudi. Ukimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yaliyoibiwa yanafanywa upya. Utaona Mungu maishani mwako. Sema amina, amina. Ambia jirani yako, fufuka akili. Kama hataki kuongeleshwa sana, geukia mwingine. Mwambie jirani.